Katika hii nyumba kuna taratibu na sheria zake. Masuala ya kutoka bila kusema unaenda wapi iwe mwanzo na mwisho leo. Endapo ukirudia, yani sitaki kukwambia nitakufanya nini.
Wanasingizia. Mimi sijaunguza maharage. Maharage mimi niliyabandika na niliangalia hadi mwisho, sio mimi kweli.
Nimesema hivi, katika hii nyumba kuna taratibu na sheria zake. Kwa sababu mimi ndo nakaa hapa na wewe umekuja, inabidi ufuate taratibu zangu na sheria zangu, sio taratibu zako na sheria zako. Kama nikisema nyumbani kurudi ni saa 12, ni saa 12. Kutoka nyumbani kwangu ni lazima unipe taarifa mimi. Yaani huwezi ukatoka nyumbani kwangu bila kuniambia kitu chochote. Unanielewa vizuri?
Hapo sasa ndo nimekusikia vizuri. Kwa hiyo nataka kuongeza mke wa pili.
Sitaki kutoka nyumbani kwangu bila kuniaga.
Wewe mbona ufanani maskini ya Mungu?
Kale mambo makubwa, wananiambia vitu vyao vingi sana. Mimi huyu nimeshamwachisha na mahusiano yake mawili.
Ngoja, unavilisha hivi nimefurahi kwa mtangazaji akwambia.
Kwanza cha kwanza kitu ambacho naangalia kwa rafiki wa kiume, rafiki ambaye hawezi kunitamani. Mimi sio aina ya mwanamke ambaye anamhitaji ili isije ikatokea baadaye akanitongoza. Wanawake wa aina hii na hii na hii, kuwa marafiki mimi na yeye ni swala ambalo inawezekana. Urafiki wetu tunaongea vitu vingi vingi. Yaani mimi ndo wataamua naolewa au naachika. Ni mara mia ya mimi mahusiano ambayo nakutana nayo. Wewe nisikilize niseme, wanakutana na vitu ambavyo yaani
Oya, huyu mtoto wa kike kuna vitu ya
Hatari.
So kuna vitu sielewi, ndio mnasemaga hivyo, kuna vitu sielewi, lakini kibinadamu wanawake zenu wanawakosea nafasi kubwa sana. Yaani nafasi kubwa sana. Nyie mnapelekeshwa kwenye mahusiano na wanawake. Si tunaongea ukweli? Mnaburuzwa. Subiri.
kwani Sumai yupo?
Subiri. Mahusiano yako unayafurahia? Jibu swali. Jibu.
Basi. Sikia nikwambie.
Umeelewa? Umeelewa?
Anaumia ndani kwa ndani.
Umeelewa? Subiri. Mtu uliyekuwa naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi.
Mtu gani pasi sisi tunazungumza?
Mtu gani nini? Sujibu swali.
Bro, tuna vitu vingi vya kuzungumza.
Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana, tupo na Black Pass pamoja na jamaa hapa. Atajitambulisha ni nani, Black Pass wapo vipi, au sio bwana? Unaweza kushangaa ni couple, lakini mwisho wa siku tutaweza kufahamu mambo mengi sana kutoka kwa Black Pass. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema.
Mbona umeshtuka ghafla vipi? Nilivyosema utaweza kujitambulisha au jamaa yupo vipi? Kigumizi, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh?
Fresh.
Naona ni tabasamu kwa mbali.
Kawaida sasa kutabasamu si jambo la kawaida tu, tuko eneo letu, kwa nini tusitabasamu?
Mkiwa maskani ndio mnakuwa na tabasamu kama ile.
Mimi nafikiri sio sisi tu, mtu yoyote akiwa eneo ambalo linampa furaha anaweza akawa anatabasamu.
Mbona unacheka?
Hamna. Hakuna.
Furaha au kuna kitu gani kimeongezeka?
Hamna kitu, ni furaha tu, ni furaha.
Okay, bro, hebu tujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Freba. Freba Pascalia.
Freba.
Kuna mtu anaitwa nani yule?
Vipi?
Mwainani? Nani ile jina la mbele?
Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Bwana. Vipi ndugu yangu? Mbona umefurahi sana leo?
Mi kufurahi ni swala la kawaida kwangu, yani lipo kwenye maisha yangu siku zote, si ndio?
Kwa nini umezingatia sana kwenye kufurahi?
Nimeuliza
Kwa sababu mimi nimekuambia sisi tuko maeneo ambayo ni nyumbani. Kwa hiyo kufurahia kwa nyumbani ni dhambi kwani?
Lakini kuna kufurahi na kufurahishwa. Yaani kuna kitu unaweza kufurahi lakini kuna kitu umefurahishwa. Huenda hapa Black Pass amefurahishwa labda uwepo wako.
Na wageni ni kwa ni jambo la kumshukuru. Unajua wageni ni baraka eh? Yes, kwa wageni wanapokuja nyumbani kwako lazima ufurahi, si ndio?
Lakini sana sana amefurahishwa uwepo wako yani. Ndio maana unaona sio tabasamu. Black Pass vipi?
Be?
Vipi?
Poa.
Leo umefurahi sana.
Mimi nafurahi, mimi ni mtu wa kufurahi siku zote. Hata ukiangalia picha zangu mimi ni mtu wa kutabasamu kila wakati.
Hongera sana siku ya leo, naona upo na blow up.
Brother, nisikilize. Mimi Pasu ni mwanangu, mshikaji wangu sana. Unajua unaweza ukawa yani kuna unatutengenezea mazingira ili tuzungumze. Huyu mimi mwanangu sana. Kwa hiyo kufurahia kwa watu ambao ni marafiki sidhani kama ni dhambi. Eti Pasu.
Ni kweli.
Umesikia alichosema? Wewe ni mwanae kweli?
Mimi ni mwanae sana, ni rafiki yake mkubwa sana. Kwani wewe umeona nini? Kuna kitu itakuwa umeona?
Mimi nimeona kuna kitu kama kimeongezeka, huenda kama furaha. Unajua kuna furaha, unaweza kafurahi afu kafurahi zaidi. Sasa naona kwenu hapo, naona imezidi.
Sisi ni marafiki. Yeah.
Furaha imezidi zaidi.
Marafiki wanapokutana furaha inakuwa, si ndio?
Kwani brother kukutana na marafiki zako ufurahi?
Naweza kukutana naye nikafurahi, lakini sasa kuna kitu kingine kinaweza kikatokea nikafurahishwa zaidi. Labda ndio maana na nyinyi hapo nikaona sasa wewe umefurahi, Black Pass umefurahi. Ndio maana nikajiuliza ni kuna nini hapo.
Hamna, tumefurahi tu kama wana nini fresh.
Yaani mimi Freba ni rafiki yangu sana. Yaani ni rafiki yangu sana. Naweza nikasema ni rafiki yangu ambaye namwambia vitu vyangu. Ni rafiki ambaye namwambia mpaka vitu vyangu vya ndani kabisa. Yes, kwa sababu mimi marafiki zangu ni wa kike na wapo wachache, na marafiki wawili tu wa kike, ambao mmoja ana ndoa tayari, mwingine bado hajaolewa. Kwa hiyo yule ambaye hajaolewa yuko bize sana na mambo yake, yani yuko bize kupita kiasi. Sipati nafasi ya kukaa chini tukaongea vitu vingi. Tunapata nafasi mara chache. Huyu mwingine ameolewa, akili yake anatakiwa kuijudisha kwenye ndoa yake, kushauriana vitu na mumewe na familia ya mumewe na familia yake. Sasa kumpa mzigo mwingine. Kwa hiyo rafiki yangu mwingine ni Mwai pamoja na Freba. Kwa hiyo hawa ni watu ambao muda mwingi nakuwa niko nao katika masaa 24, basi masaa 20 au 18 niko nao. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi, tunashauriana vitu vingi, kwa sababu muda mwingi nautumia sana kuwa nao. Kwa hiyo kama umehisi sisi ni kapo, basi mawazo yako yatakuwa yameenda vibaya.
Umenifurahisha kitu kimoja kwamba masaa 24, masaa 20 upo naye. Mnapiga story, vitu vingi. Hapo umenifurahisha kwamba siku zote mke na mme au mtu na mtu wake huwa anafurahisha sana. Maana wanatumia masaa mengi sana kujaji, kupiga story. Uongo?
Amesema katika maelezo yake ulimsikiliza vizuri. Akasema ni Freba pamoja na Mwai. Tunatumia masaa mengi sana kuwa naye. Kwa hiyo sio masaa mengi kuwa mimi na yeye. Tuko zaidi ya watu wawili. Sasa hata kama ndo mahusiano gani tena mnakuwa?
Mpo zaidi ya watu wawili. Mpo zaidi ya watu. Wapo zaidi ya watu wawili. Wewe ndio mara.
Yeah, tunakuwaga watatu mara nyingi sana. Yaani mara nyingi sana tunakuwa watatu.
Kitu gani wewe unaangalia kuchagua rafiki wa kiume?
Kwanza cha kwanza kitu ambacho naangalia kwa rafiki wa kiume, rafiki ambaye hawezi kunitamani. Mimi sio aina ya mwanamke ambaye anamhitaji ili isije ikatokea baadaye akanitongoza. Yaani kwamba nikiona rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, okay. Ana kila kigezo. Unacheka nini? Ana kila kigezo cha kuwa rafiki yangu. Na angalia hivi anapenda wanawake wa aina gani. Wewe pata kushinda hapa, yule pata kushinda mwambie. Ana kila kigezo cha kuwa rafiki yangu. Kitu nachoangalia kwamba Mwai anapenda wanawake wa aina gani? Okay, labda Mwai anapenda mwanamke mweupe mwenye shape, mimi ni mweusi fresh. Mwanangu, awe mimi mwanangu, najua hawezi atoboi. Naangalia Freba anapenda wanawake wa aina gani. Nimeshajua Freba anapenda wanawake wa aina hii na hii na hii, kuwa marafiki mimi na yeye ni swala ambalo inawezekana. Urafiki wetu tunaongea vitu vingi vingi. Yeah. Yaani hawa mimi ndo wataamua naolewa au naachika.
Au ndio ataamua?
Hawa ndo wanaamua, yeye na Mwai ndo anaamua kwamba mimi ila wanagubu.
Bro, wewe unaangalia kitu gani kwa mwanamke ambaye unataka awe rafiki yako?
Kwanza awe real. Yani hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho huwa nakizingatia. Kwa sababu gani nasijua nasema hivi? Unajua katika friendship, mimi nakwambia kutokana na engo ilivyokuwa wazi, sawa? Mkishakuwa na mahusiano, mkija mkatofautiana kidogo, ni ngumu sana kuwa washikaji. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo mimi huwa naangaliaga huyu mtu nadhani tuna kitu gani kinachofanya sisi tu bond Na tuna plan gani mbele. Kwa mfano, mimi nijue huyu mtu sina safari naye ya maisha. Naweza nikaanzisha mahusiano alafu akaishia kati. Tutagombana tu alafu ndio itakuwa mwisho. Lakini ukishaona huyu ni mwanangu yani, alafu tuna sehemu kubwa inabidi tuende. Mweke kwenye urafiki kwanza. Kwa sababu urafiki hata uweje hauwezi kuisha. Wewe chunguza leo. Yaani kuna marafiki zako hata wa shule ya msingi bado wanao. Lakini ex wako wewe sasa hivi hata si hata mna status hamuangaliani. Kwa
Unaweza kumweka mwanamke kwenye urafiki, mwisho wa siku ukawa upo kwenye mahusiano. Okay, kwa upande wako.
sio kupanda wangu kibinadamu inawezekana. Inawezekana mtu ukawa ni rafiki yako lakini mwisho wa siku mkaisha kwenye mahusiano, ila sio kwa pasi na mimi.
Mbona kwa pasi yani unaona kama unaweka kwanza nukta ila kuna nini hapo?
Yani hatuwezi. Yani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani hata kama, yani hata dunia ianze upya, haiwezekani.
Oh, hata kama tungekuwa Adamu na Eva ndo sisi tusingeweza yaani duniani msingekuwepo.
Tusingeweza duniani nyinyi wengine msingekuwepo.
Yaani mimi ndo ningekuwa Adamu alafu pasi Eva, duniani unajua watu msingekuwepo.
Yani duniani ya msingekuwepo kwa sababu tusingezaliana, tusingefanya chochote, tungebaki tu kuwa marafiki kwenye bustani ya Eden.
Tungebaki na minyoka tu na mipaka. Yaani tungebaki na hiyo tu.
Fresh. Kwanza mimi singekula tunda.
Vipi bro, upo kwenye mahusiano?
Pasi ameniulizaje?
Amekuuliza upo kwenye mahusiano? Hana mahusiano, yuko single.
Upo single. Wewe na wewe
Mimi nipo kwenye mahusiano.
upo kwenye mahusiano? Bro, upo haupo kwenye mahusiano kabisa?
Pasi kaniambia?
Hayupo, haupo kwenye mahusiano. Huyu hayupo. Mimi naomba nimjibie, mimi namfahamu vizuri. Hana mahusiano. Yes. Nimekujibu. Umepata lini?
Nimeshakuelewa, nimekuelewa uko sina mahusiano bro kama alivyosema pasi.
Haupo kwenye mahusiano kabisa.
Si ndio?
Hana mahusiano au kuna mtu wiki hajaniambia kama ameshapata mtu. Hana mahusiano.
Kitu gani ambacho wewe kilikufurahisha sana hadi ukamweka huyu jamaa akawa rafiki yako?
Kwanza kabisa mimi napenda watu ambao hawaongei sana. Kwa hiyo Ima haongei sana. Kama mtu akiwa anaongea sana basi awe charming sana. Kwa hiyo Ima haongei. Kama hujamzoea unaweza ukasema labda anadharau, anajisikia anaringa, no, lakini hayuko hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wakati tunaanza urafiki na yeye aliniweka mimi kuwa mtu wake wa karibu sana, tukawa tunaongea vitu vingi. Tukawa tunaongea vitu vya ndani kabisa ambavyo unatakiwa umwambie labda mpenzi wako au ndugu yako wa karibu sana, lakini tukajikuta sisi ndo tunaongea hivyo vitu. Yaani I say huyu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Uliwahi kumsimulia labda leo nilikuwa kwa mpenzi wangu au mpenzi wangu amenizingua au kuna hiki na hiki?
Hiyo nishawahi kumhadisia hiyo, kuna siku alinisema. Ilikuwa night nakumbuka. Yaani ilibidi tusirequest maana aliona tutafika haraka. Ilikuwa night, ilikuwa saa ngapi? Saa 9? Saa 9 usiku.
Yeah.
Tulikuwa tunatoka location, tulikuwa na shoot Chini ya Carpet, Chini ya Carpet series ambayo ilikuwa inaruka Azam TV, sinema zetu, channel namba 103. Ilikuwa ni series nzuri sana sana. Tumeshoot mimi na Freba, tulikuwa kama askari wapelelezi. Kwa hiyo hiyo siku tulikuwa tunatoka location. Ima wakati tunaondoka inabidi tu request. Kwa hiyo nikamwambia na maongezi na wewe. Akaniambia niambie. Nikamdokeza. Yaani nilivyomdokeza tu kidogo bado sijamaliza. Kiukweli nilikosea. Atakwambia katika hali ya masera kwamba oya, au umezingua mwana hapo sio. Ila anasema nini fresh, si umekosea usirudie tena basi. Huyu una hakika ulichokifanya? Unahisi ulichokifanya kiko sahihi? Ulichokifanya una amani nacho? Unahisi kitu ni mahakamani. Yaani alinisema.
Sasa ndo nasema.
No, anasema sana, anasema sana. Alinisema sikurudia tena.
Kwa hiyo ulimzingua au ilikuwaje?
Yaani siwezi kusema hata hicho kitu, siwezi kukisema.
Unajua bro iko hivi. Unajua wadada kuna namna ambayo utakuta anaweza akafanya makosa labda kwenye mahusiano au whatever the case is, lakini asione kama ni kosa mpaka uje kumwambia kwamba hili ni kosa. Unajua kikawaida huyu mtoto wa kike anatongozwa au sio? Mimi mtoto wa kiume huenda nikawa sehemu natongoza pia. Kwa vile ninavyotongozwa wewe ndio vile ambavyo mimi huenda nikawa natongoza huko. Kwa zile trick naweza nikawa nazijua. Sasa yeye anaweza asizijue. Kwa hiyo utakuta labda amekaa sehemu kwenye 18 ya mtu kwamba huu uongo huu, lakini sasa yeye haelewi kwa sababu ya ukike wake. So as a man katika situation kama hiyo inabidi tu mueleze ukweli. Of course yani sisemi ni nini, lakini alizingua big time.
Kwamba yule mshikaji anazingua.
Mshikaji gani?
Yaani hapo huenda unamwambia kwamba huyu jamaa labda anazingua.
Siwezi nikamwambia direct kwamba huyu mtu anazingua. Nitauliza yeye kwanza analichukuliaje hilo jambo. Kwa hiyo ukishajua analichukuliaje hilo jambo, unajua namna gani kuweza kumwambia. Hao watoto wa kike mzee, kwa hiyo kuna namna tu hawezi kuwa.
Wewe unamfanya Black Pass awe sehemu sahihi kwenye mahusiano.
Na hata namuombea kwa Mungu sana awe sehemu sahihi ya mahusiano, kwa sababu sisi tunamtegemea.
Hujawahi kuniombea kwa Mungu. Sema ukweli.
Mimi ndo nazungumza.
Hujawahi kuniombea kwa Mungu.
Mimi ndo nazungumza sasa. Mimi namuombea kwa Mungu. Hatari. Ila sasa ni swala ambalo ni wishes ya watu wote ambao mnapendana. Yaani mimi unamuelewa. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo lazima naombee kwa Mungu awe sehemu sahihi ambayo hawezi katusumbua sisi. Yaani awe sehemu sahihi lakini isitusumbue. Ikitokea tunamhitaji pasi afike kwa wakati. Ikitokea tunataka tufanye kitu fulani basi afanye kwa wakati. Kwa hizo stress za mapenzi lazima tujue namna gani tunaweza tukazicontrol.
Vipi kwa upande wao? Wao wanakuambia mambo yao. Bwana wifi yako kazi ngumu.
So ifi yako kazinguani mpaka yale mambo makubwa wananiambia vitu vyao vingi sana. Mimi huyu nimeshamwachisha na mahusiano yake mawili. Mwai nimeshamwachisha. Yaani Mwai mengi. Lakini ni kwamba kwa sababu kama yeye alivyosema kwamba mwanaume mimi anaweza akanitongoza, trick atakazokuja nazo Freba kama mwanaume anajua kabisa hapa mwamba kazingwesi, mwanaume anajua tekniki za kiume, mwanaume akiwa kweli na akiwa uongo. Ina maana ananiambia hapo no, hapo no, sio sahihi, usimsikilize. Mimi mwanaume wanaume nawajua. Kwa hiyo huyo hapana, hapo usifanye hivyo. Na ndio hata mimi ni mwanamke. Kwa hiyo kuna mwanamke, kuna vitu akifanywa kwa mwanaume, mimi kama mwanamke najua kabisa hapa hakuna.
So ngoja unavilisha hivi kwa mtangazaji akwambia.
Okay. Jamani, urafiki huu mnaona jamani? Urafiki huu.
Kwa maana hiyo yeye hayo mafuta kuyaona muda wote.
Au huu ndio urafiki wa dhati?
Hayo mafuta yeye kuyaona muda wote kayaona sasa hivi. Sasa kwa nini usiyatoe tangia
Labda nilikuwa nakuangalia sehemu zingine ndio hapo nimeona kwenye lips.
Bwana angalia sehemu zingine, simesikia.
Yaani kwenye si unaweza kumwangalia mtu kwenye macho.
Jamani, hayo ndio huu ndio urafiki jamani. Huu ndio urafiki wa Black Pass na nani anaitwa? Ndio. Flavor.
Yaani jina langu.
Freba katuni. Kwa hiyo sasa mimi mwanamke akiwa anadanganya najua kabisa. Kwa hiyo Ima, ila huyu na Mwai ni mara mia ya mimi mahusiano ambayo nakutana nayo. Wewe nisikilize niseme, hao wanakutana na vitu ambavyo yani huyu
Oh, huyu mtoto wa kike kuna vitu ya
Hatari.
So kuna vitu sielewi. Ndio mnasemaga hivyo, kuna vitu sielewi, lakini kibinadamu wanawake zenu wanawakosea nafasi kubwa sana. Yaani nafasi kubwa sana.
kwa
Nyie mnapelekeshwa kwenye mahusiano na wanawake. Si tunaongea ukweli? Mnaburuzwa.
wewe interview itakuwa sasa hivi.
Anaburuzwaje?
Yaani sio tusiongee sana, wasijue nikantanuniwa bro baadaye.
Anaburuzwa vipi? Mambo akawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Kwa hiyo yani mimi ninaona wanaburuzwa.
Oh, wewe kwani swali ameuliza ni nini?
Si ninasema naongea. Swali kwani wewe swali lake ukulisikia? Wanaburuzwa. Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akiwa anamburuza mwanaume najua huu ni mburuzo. Freba unaburuzwa. Unaburuzwa. Na anisikie huko aliko na animind, unaburuzwa. Mahusiano ya kweli hayako hivyo kama mahusiano yako wewe ulivyo na mtu wako. Ndio maana mimi nasema uko single. Mahusiano hayako hivyo.
Basi sawa bro, fresh.
Umesikia alichoongea rafiki yako kipenzi? Umesikia alichoongea rafiki yako kipenzi?
Unajua huyu anajua kwa sababu siwezi nikamjibu hivi moja kwa moja. Haina shida, mimi nitampambanisha tu kwa mtu.
Subiri.
Kwani Simwai yupo?
Subiri. Mahusiano yako unayafurahia? Jibu swali. Jibu.
Basi. Sikia nikwambie.
Da, bwana sio kawa unamtonosha.
Umepata jibu.
Sio kawa unamtonesha.
Umepata jibu, umeelewa? Umeelewa?
Anaumia ndani kwa ndani.
Umeelewa? Subiri. Mtu uliyekuwa naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi.
Mtu gani basi sisi tunazungumza?
Mtu gani nini? Sujibu swali.
Bro, tuna vitu vingi vya kuzungumza, tunaomba kuzungumza filamu.
Ngoja kwanza, kwenye mahusiano yako una enjoy? Mahusiano uliyokuwa nayo kwa sasa una enjoy?
Unafurahia? Unahisi mtu uliokuwa naye ni mtu sahihi?
Acha basi. Bwana mpenzi mtazamaji bwana, leo tumekutana nao bwana, hawa jamaa wanaitwa marafiki, kipenzi kipenzi, marafiki ambao wameshibana. Anamnadi mwenzie, vipi? Jamaa ameshinda kujibu.
Wewe kaka ushapata jibu hapo au?
Jamaa inaonekana anateswa.
Wewe acha tu.
Unahisi kwa nini anateswa?
Anapenda sana, anapitiliza, anapenda paka anakuwa hajitambui. Yaani anapenda paka sijui ajui ujuagi unahitaji nini kwenye mahusiano unahisi.
Basi.
Mpe vitu viwili. Mpe vitu viwili tu ambavyo anatakiwa ajue.
Nishamwambia sana, nimeshamwambia sana, yani sana. Nikiongea hapa nitakuwa tu napiga kelele kwa sababu nishamwambia sana. Siwezi kuendelea mimi kupiga kelele na mtu ambaye sio muelewa. Yaani nipige naye kelele kila wakati tunapiga tu kelele ya swala moja, huyu mwanamke hakufai, atajijua mwenyewe, acha yamkute.
Ndio mwanamke anaongea ukweli. Yaani mwanamke anamzingua hadi wewe mwenyewe unamuonea huruma. Sio kwamba wivu unamuonea wivu.
Sasa hichi
Au anakuonea wivu bro.
amna, sio hivyo. Unajua pasi she is real. Kwa hiyo kama sehemu inakuwa iko sawa lazima atakwambia ukweli. Lakini ana
Lakini una enjoy, lakini mahusiano yako una enjoy. Unafurahia.
Huko tumesha muone huruma. Tuendelee na vitu vingine.
Nataka tumalize kwanza. Una enjoy lakini
Tuongee tu kuhusu filamu, si ndio?
da. Bwana, hebu tumalizie basi, tumalizie mnaotaka kumaliza.
Muulize.
Lakini hebu bwana msaidie basi jamaa atoke kwenye hayo madimbwi ya mapenzi ambayo yatamuumiza. Atakufa muda usio wake.
Unajua ukiwa unatoa sehemu ushauri wako kila siku unautoa tu, unautoa tu afu haufanyiwi kazi inakatisha tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku Freba ni binadamu, ni mtu mzima, ana maamuzi yake sahihi. Inaweza ikawa sasa hivi akiamua kucancel hayo mahusiano akaumia maumivu makubwa. Kwa hiyo mwache kwanza moyo wake uchoke. Kuna muda tunashindwa kuachana na mahusiano, sio kwamba tunahitaji sana, ila moyo unakuwa bado haujakinai yale mahusiano. Kwa hiyo tuiache kwanza mioyo yetu ikinai yale mahusiano, ili tukija kufanya maamuzi tufanye maamuzi ambayo yako sahihi. Tukija kuacha tuache moja kwa moja, sio tuache alafu lakini bado nampenda turudi. Kwa mimi naamini kuna wakati ukifika atafanya maamuzi ambayo yako sahihi. Naamini bado moyo wake haujakinai.
Basi. Hebu achana na mambo. Unajua mimi kuna kitu ambacho labda nahisi tunaweza tukawa tofauti. Huenda mahusiano vile ambavyo mimi nayachukulia sio vile ambavyo pasa nayachukulia. Lakini tukisema tutembee wote kwenye njia moja haitaleta maana sisi kuwa hivi. Yaani kiuhalisia mkitaka msafiri pamoja haimaanishi eti ndege kufanana nao ndio huruka pamoja. Yaani like sijui Mungu anakuletea kufanana naye, hapana. Ni Mungu anakuletea mtu ambaye unaweza kuvumilia mapungufu yake.
Okay, umeongea kitu kikubwa sana kwamba lazima tuvumiliane. Lakini sasa Black ameangalia kwa upana zaidi, ndio maana akakushauri bwana, pale kweli una enjoy? Jibu ndio au hapana.
Yaani hapo hawezi kukujibu, cha kukujibu hana bro, hapo utafanya unapoteza tu muda.
Amesema huwezi kufanya kile kitu ambacho wewe unapenda.
Tuongee, achana naye, si achana naye. Mimi sipendagi kubishana na watu wasiokuwa na uelewa.
Sasa umekasirika.
Tuongee nini? Nimekasirika kitu gani? Tuongee kuhusu filamu bro. Huyo achana naye.
Sasa basi ndio mambo ya kukasirika kweli.
Sasa mimi nimekasirika, eti mimi nimekasirika.
Hayo ndio mambo ya kumkasirikia rafiki yako. Usinune bwana. Sawa.
Tuongee kuhusu filamu kaka.
Jamani, hawa ndio marafiki vipenzi, au sio bwana? Mnashauriana mambo mbalimbali. Bwana umezingua, umezingua.
Umekosea, umezingua.
Umezingua, umezingua.
Sasa basi unanuna nini? Basi kanuna. Usinune bwana.
Nakuonea huruma, unapotia mshikaji.
Ah, no, amenuna kwa mambo mengine, wewe usinune. Hayo maswali tumeshazungumza kama familia yameshaisha. Hapa tunafanya interview. Mwaichi kikao kitamshinda muda sio mrefu. Kwa Mungu.
Okay, kwa kumalizia malizia, hebu tuwape neno moja mashabiki.
Kwanza kabisa mashabiki zetu tunawapenda sana. Tunaombea kwa Mungu awape uhai, awape afya njema siku zote za maisha yao. Tunaombea kwa Mungu awape bando la kuweza kuview, kuingia YouTube, kuingia Instagram kwenye peji zetu na peji za watu wengine. Tunaombea afya kila wakati, waweze kuwa na furaha katika maisha yao. Wasisahau kutusupport kwa sababu sisi ni wasanii, tunahitaji na tunategemea zaidi support yao. Bila support yao sisi si chochote. Bila wao na Mungu sisi sio sisi. Sisi tutabaki tu kuwa na majina yetu ambayo tumeumbwa na wazazi wao, lakini panapokuwa na Mungu na nguvu yao pia, basi sisi tunakuwa wale ambao tupo katika industry. Kwa hiyo waendelee kutusupport, tunategemea zaidi support yao. Ikifika time ya kupigia kura tamthilia ambazo zinatakiwa zirudishwe kuendelea kuonekana, wasisahau kuipigia kura tamthilia ya Chini ya Carpet iweze kuoneshwa tena kwa mara ya pili, ambayo ni tamthilia nimefanya mimi Freba Mwanaheli ambaye alicheza kama Chinga, Mwenedi, watu wengi mbalimbali wamefanya hiyo tamthilia, kina Miambo, kina Bigi. Watu wengi, yani mpaka nakumbuka location. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia.
Na kama walikosa kupata nafasi ya kuweza kutazama Chini ya Carpet, lakini sasa hivi wamepata nafasi, basi wanaweza wakaingia kwenye page za Azam TV za YouTube, wakaandika Chini ya Carpet, watakuta kuna baadhi ya episode zipo pale, wataweza kutazama.
Tunamaliziaje ndugu yangu Fleba, rafiki kipenzi wa Black?
Watu wasiache kutusupport na hizi kazi tunazofanya, kwa sababu kiuhalisia kabisa sisi bila wao hakiwezekani. Yaani leo hii ukisema unitoe hapo uniite jina langu halisi na ukiniita Freba, ni at least ya Freba kuliko ya jina langu halisi, kutokana na Watanzania wameshakupokea huko. Kwa hiyo wasiache kutusupport, tuna vitu vingi ambavyo tunataka kuvifanya ambavyo vimeshaandaliwa tayari, hatuwezi kusema sasa hivi. Tutakuja kwa surprise na mambo makubwa sana sana, hawezi kuamini.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Thank you very much.
Wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Maks Media, na pia wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Binti Kiziwi ambayo ni YouTube channel yangu, na pia wasisahau kumfollow Bwana Mabango Kingdom ambaye anatengeneza mabango mazuri sana, mabango bora, mabango imara, mabango ambayo yani ukiwekewa bango mteja akipita yeye mwenyewe anatamani, yani kama ni dukani aingie anunue tu kitu hata kama alikuwa hana hilo hitaji. Kama ni sehemu ya chakula anatamani tu afike yale, hiyo yote kwa sababu ya mabango tu. Kwa hiyo mfollow Mabango Kingdom ili kuweza kupata huduma bora za mabango.